إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا نظير له ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا مولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فلا يضر إلا نفسه وسيجزي الله الشاكرين. أما بعد، يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تسألون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، ndugu zangu, ninakuhusieni nami nikihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kwa taufiki ya Allah insha Allah tutakuwa na maudhui inayozungumza nafasi ya ndoa katika maisha ya Muislamu au faida za ndoa katika nafasi ya Muislamu. Lakini kabla hatujazungumza faida za ndoa na yatokanayo na ndoa, labda tuchukue nafasi hii kwa ufupi tuseme ndoa ni kitu gani. Ndoa ni kuwaunganisha watu wawili kupitia sheria za Allah, waishi kwa kutendeana mema na kukatazana maovu. Ndoa ni kuwaunganisha watu wawili wapeane raha, kila mmoja asome mwenzie anapenda nini amfanyie na mwenzie hapendi nini asimfanyie. Na ndoa, ndugu zangu mnisikiliza, ndiyo maisha. Kwa kweli ni dhiki kuishi bila ndoa. Mtu ambaye una umri wa kuweza kuoa au umefika umri wa kuolewa kisha ukawa haukuolewa, au umri wa kuoa ukawa haukuoa. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anatuambia katika surati Ar-Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Aya hii ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha uwezo wake, anaonyesha utukufu wake. Allah anasema wa min ayatihi, katika dalili zake kuwa yeye Allah yupo. Inna fi dhalika, katika hilo la kumfanya mwanamke ni starehe ya mwanamume na mwanamume ni starehe ya mwanamke, la ayatin, kuna dalili za waziwazi, liqaumin yatafakkarun, kwa watu wakutumia vizuri akili zao, akili ambazo zinawapelekea kufikiri wakaona lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelilenga nilikusudia. Ndugu yangu nisikiliza, aya hii ina mambo kama matano. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anataka kutuambia kamuumba mwanamke kutokana na sisi wanamume. Katika maelezo yasemekana Nabii Adam alayhi salatu wassalam alipoumbwa, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa usingizi mzito sana. Alipoamka Nabii Adam alayhi salatu wassalam akamkuta mwanamke yuko hapo. Alipomtazama yule mwanamke akatabasamu, na Nabii Adam alayhi salam akatabasamu. Basi akajua huyu ndiyo mtu wa kuishi naye. Kwa hiyo ndoa hapa unaiona ni tabasamu, ni furaha. Nabii Adam kamuona mtu ambaye alikuwa hajamuona, hamjui, anashangaa akamkuta yuko hapo. Anamtazama yule mtu, ndiye mama yetu Hawa, anacheka naye anacheka, anaona Hawa huyu tunaweza kuishi pamoja. La kwanza ni hilo, min anfusikum, kutokana na nyinyi. Lakini la pili, taskunu ilaiha, ili mpumzike. Mapumziko yana maana kubwa na ndefu sana. Ili mpumzike, upate mtu wa kuzungumza naye, huwezi kukaa peke yako. Ili upumzike, upate mtu wa kukuliwaza, huwezi kujiliwaza wewe mwenyewe. Ili upumzike, upate mtu ambaye atakuchekesha na wewe utamchekesha. Hiyo ndio litaskunu ilaiha. Lakini kuna maana zaidi ya hiyo, ili upate huduma kutoka kwake na yeye apate huduma kutoka kwako. Ili upate maneno mazuri kutoka kwake na yeye apate maneno mazuri kutoka kwako. Hiyo vile vile litaskunu ilaiha. Lakini vile vile upate huduma.
Una hili umwagize, ana hili ya kuagize, ili mapenzi yaweze kudumu na yaendelee kati yenu. Lakini jambo la tatu, Allah akasema wajaala bainakum mawaddata wa rahma, Mwenyezi Mungu akajalia kati yenu nyie wanandoa mapenzi na huruma. Mwenyezi Mungu hakutumia hubu, ametumia mawadda. Wajaala bainakum mawadda, akajalia Mwenyezi Mungu kati yenu mapenzi. Wanazuoni wanasema kuwa mapenzi yanayopatikana kati ya mke na mume hayapatikani sehemu yoyote. Kati ya baba na mwanae kuna mapenzi makubwa na huruma. Kati ya mama na mwanae kuna mapenzi makubwa na huruma. Kati ya dada na kaka walizaliwa tumbo moja wanapendana na wanahurumiana. Lakini mapenzi ya mke na mume ni hubbul mustaqil, ni mapenzi, ni mawadda yanayojitegemea. Yaani ni mapenzi ambayo hayapatikani sehemu nyingine yoyote, yanapatikana tu kwenye sehemu ya mke na mume, hayapatikani sehemu nyingine yoyote. Unaweza kusikia mtu akamwambia bosi wangu ananipenda sana, unaweza kumwambia baba ananipenda sana, mama ananipenda sana, kaka yangu ananipenda sana, dada yangu ananipenda sana, shangazi yangu ananipenda sana, lakini sio mapenzi yaliyoko kati ya mke na mume. Haya ni mapenzi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka yeye, ambayo ni mapenzi ya ndani ambayo hayapatikani sehemu yote isipokuwa kati ya mke na mume. Aliposema wajaala bainakum mawaddata wa rahma, mapenzi na huruma. Huruma ulioko kati ya mke na mume ni tofauti na huruma ulioko kati ya baba na mama, wanavyokupenda wewe na wanavyokuhurumia. Ni tofauti ya huruma ulioko kaka na dada, jinsi dada yako anavyokupenda au jinsi wewe unampenda dada yako. Ni rahma ambayo Allah ameiweka, inajitegemea. Jambo la tano, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema inna fi dhalika la ayati liqaumi yatafakkarun, katika hilo nyie mlio na wake, katika hilo nyinyi wanawake mlioolewa, mjue kuna ishara kubwa, la ayat bisharat, kuna ishara kubwa liqaumi yatafakkarun, kwa watu wanakuzitumia akili zao. Ndugu yangu unisikiliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia liqaumi yatafakkarun, kwa watu wanaofikiri. Unataka ujue kitu hicho kikoje? Tazama mapenzi yaliyo kati yao na mkeo, alafu tazama mkeo akisafiri, unabakije hapo nyumbani? Tazama mkigombana wewe na mkeo wakati mmeudhiana, Mungu awakinga tukinge sote, kunakuwaje hapo nyumbani kwako? Unaingia mwanamke amenuna kusemeshi, au yeye anaingia wewe humsemeshi, hakuna anayemzungumzisha mwenzie. Unahisi nyumba kana kwamba haina friji na maji ya baridi, ukinywa utapoza koo. Unahisi nyumba haina TV ambayo ukiwasha kupata habari utaweza, hamna. Kila kitu kimetaatala, kimejifunga. Kwa nini? Kwa sababu imekosekana mawadda wa rahma, mapenzi na kuhurumiana. Lakini kitu kingine ni zile faida mnazozipata nyote wawili, mnapeana faida. Mmezaa watoto, wanawachekesha, wanafanya vituko hapo ndani. Wakati mwingine ndoa zinakuwa zina matatizo, lakini kwa sababu ndoa Mwenyezi Mungu kaweka baraka ndani yake, mkawa mna watoto, basi mtu anaona ni afadhali nifanye subira, niendelee kulea watoto wangu ili watoto wangu wasiwezi kuathirika endapo nitaondoka. Sijui atakayeolewa nyuma yangu atakuwa namna gani, endapo yataondoka nitakayemuoa baada ya kuondoka atakuwa na namna gani. Ndoa zingine zinadumu kwa ajili hiyo tu, kwa sababu wana watu wanabembeleza mawaddata wa rahma, mapenzi na kuhurumiana. Kwa leo kipande kifupi hichi, ndugu zangu mnanisikiliza, tunataka tuzungumze habari ya ndoa, na insha Allahu Taala leo tuishie hapa, lakini insha Allah kipindi kijacho tutaendelea kugusia faida za ndoa na raha ya ndoa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khaira.
Bonyeza button ya subscribe kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa wakati wote. Weka komenti yako chini ya video hii na tafadhali usipite bila kubonyeza thumb up ili kuonyesha upendo.